Unalifahamu hilo?
Labda kwenye spidi hapo kuna sehemu tulipata spidi pale.
Haiwezi kuskidi gari ikatoa waya kwa safari ya siku moja.
Ndio labda ndio.
Umenielewa? Una matairi ya spare.
Spare ipo.
Haya, ufungue ufunge.
Sawa.
Ufungue ufunge. Sawa bwana?
Sawa kiongozi.
Kwani toka mtoke Dar es Salaam mmepata pancha? Dereva wa pili yuko wapi? Ndio wewe? Kwa wewe ni conductor na ni dereva. Leseni yako naomba. Na wewe naomba leseni yako.
Isa. Jina lako?
Jina lako ni nani?
Naitwa Ridhaa.
Una miaka unaitwa nani?
47. Ridhaa Siraji.
Ridhaa Siraji. Una miaka mingapi unaendesha mabasi baba?
Muda mrefu sana.
Mingapi miaka?
Kama 20.
Kwa nini matairi yanakuwa kipara ya gari na wewe unatoa gari stendi?
Bwana,
Wewe huna wajibu wa kuangalia gari kama liko salama.
wajibu ninao, na ndio maana nikasema inawezekana hapo kwenye spidi kwa spidi labda ndio imetoa nani, imetoa.
Unasema mimi ni vehicle inspector wa siku nyingi, huwezi ukachukua tairi jipya la gari kutoka Dar es Salaam likaskidi hapo likawa kipara. Hicho kitu kinawezekana kweli?
Ilikuwa sio mpya sana, ilikuwa za kawaida, sio mpya.
Kwa ufupi zimechoka. Kwa ufupi badilisheni hizi tairi ili muendelee na safari ili tuchukue hatua nyingine.
Sio mpya. Sawa.
Sawa bwana?
Sawa kiongozi.
Mna spare tairi ngapi?
Moja.
Na tairi zilizochoka ni mbili. Hilo lingine unafanyaje?
Kufanya mchakato na nitahudumia kwa
Haya, fanya mchakato, tuchukue hatua. Watu waliozidi hao warudishiwe nauli zao, tuwapatie sisi mabasi mengine waendelee na safari. Sawa. Kwa jina naitwa SSP Yusuf Kamota, ni RTO wa Dodoma. Niko na timu yangu. Niko na DTO wa mjini, Maveco Inspector na askari wengine. Lengo letu la kuwekwa hapa ni operation zetu za kawaida. Tuko katika operation zetu za kawaida kuwakumbusha abiria wajibu wao, kuwakumbusha madereva wajibu wao. Kwanza kikubwa, hichi ni kipindi cha mwezi wa 12, magari yanakuwa mengi kidogo barabarani kwa sababu watu wanachukua likizo, wanakwenda kupumzika kwenye sehemu zao za asili kule walikozaliwa. Kwa hiyo watu wanakuwa wana imani kuna ajali nyingi, lakini mimi nasema hapana, ajali haziko nyingi. Ila kunakuwa kuna ongezeko la abiria pamoja na watu wa gari binafsi. Sasa hili ongezeko la magari binafsi mengine yanakuwa kama chanzo cha ajali, kwa sababu kuna watu wengine kweli ni madereva, wamekwenda chuo, wamejifunza, wakasoma, sisi tukawajaribu, wakapata leseni, lakini wanakuwa hawana uzoefu. Kwa hiyo leo katika zoezi hili tumeingia ndani ya mabasi, tumetoa elimu, tumewaelimisha abiria na tunataka waelimike. Sio unatoka hapa tena ukifika huko mbele unasomeshwa unasomesheka, shuka hapo kuna checkpoint ya askari. Hiyo tunasema hapana, haina nafasi tena. Kwa hiyo leo tutakagua magari. Kwa mfano tumekagua hilo basi la Simiyu kama mlivyoona, tumelikuta la matairi vipara. Tutawapima madereva hapa ulevi, tuangalie je, afya zao zikoje na muonekano na maoni ya abiria kwa ujumla. Lengo tunahakikisha wananchi wanasafiri kwa usalama. Ile kauli mbiu na dhana ya mwezi wa 12 kuna ajali inakuwa haina nafasi, kwa sababu sisi kama jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, kikosi cha usalama barabarani, tumejipanga vizuri.
Kwa kazi hii jeshi la polisi wanafanya kazi vizuri, kwa sababu na imani kabisa Mungu pengine ametunusuru, tungeweza kupata ajali baada ya kutoka hapa. Hili jambo mimi nimelishukuru sana, na jeshi la polisi wafanye kazi kweli kwa uadilifu kama ilivyo sasa, kwa sababu katika kazi hii abiria hakuna hata mmoja aliyekuwa anajua kwamba tairi limechoka mpaka nyaya zinaonekana. Kwa kweli jeshi la polisi wanafanya kazi vizuri, yaani kwa kazi hii mimi sasa nashukuru kwa hiyo.
Hizi operation zinazofanya maafisa wa jeshi la polisi usalama barabarani zinatusaidia sana. Changamoto barabarani ni nyingi, kuna madereva wanaojitambua na kuna madereva wasiojitambua. Kwa hiyo mnapohamasisha hivi kidogo inaleta chachu katika barabara, kuwa unapoendesha gari unaendesha unatumia udereva wa kujihami, hata kama mistari imekuruhusu lazima uangalie mbele kuna nini kabla huja overtake. Vile vile unapoendesha gari tunashauriwa kwa hii gari unaendesha ni ya kwako, lakini unaendesha zaidi ya magari matatu, gari lililoko mbele yako, lililoko nyuma yako na unaloendesha wewe. Kwa mimi niwaombe tu madereva wenzangu, Kulingana na huu mwisho wa mwaka inavyokuaga shida, tujaribu afadhali ukawie, lakini ufike salama kuliko kuwahi ukafika hapo yakatokea mengine, unaanza kusema ningejua. Mimi niwaombe kama walivyoingia watu wa usalama barabarani, wanatushauri, wanatoa elimu, tuzingatie elimu na tufate alama za barabarani na taratibu za barabara zinatakaje. Kwa kweli maoni yangu ni hayo.